السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، يقول الله سبحانه وتعالى: والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ظعنكم ويوم إقامتكم ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutekeleza amri zake Allah Subhanahu na kujiepusha na makatazo yake. Na ni muhimu kuzichunga amri za Allah hasa katika miezi mitakatifu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika miezi hii, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu ndani ya miezi hii nafsi zenu. Kadhalika huu mwezi tulionao ni katika miezi ya haji. Alhajju ashhurun ma'lumat, faman faradha fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Hija ni miezi inayofahamika. Tunawakumbusha na kuwahimiza wale walio na uwezo miongoni mwetu kuitekeleza ibada hii. Huu ni wajibu, hautaondoka kwao mpaka wautekeleze. Ayuha nnas, fanahnu daiman naqul wa nukarrir anna ni'ama Allahi alayna kathiratun la tu'addu wa la tuhsa. Daima tunasema na tunakariri ya kwamba neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala juu yetu sisi ni nyingi, wingi ambao ni muhali kuzihesabu neema hizo au kuzidhibiti. Tunayasema haya kukumbushana kuhusu neema hizo, kadhalika kukumbushana huku kutusaidie kuwa wanyenyekevu mbele ya Mola wetu, lakini pia tuzishukuru neema hizi kwa sababu tunazihitaji, na kwa kuzishukuru neema ndiyo hudumu. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lashadid.
Kumbuka Mola wako alipotangaza, ikiwa mtanishukuru nitakuongezeeni, kama mtanikufuru basi adhabu yangu ni kubwa. Ziko neema tunazo sisi hatuzikumbuki, labda mpaka tusome katika Qur'an au zituondokee ndiyo tunakumbuka kwamba aha, hii kumbe ilikuwa ni neema. Miongoni mwa neema hizo ni ile aliyoitaja Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Nahl aya 80, aliposema Mola wetu mtukufu, wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana wa ja'ala lakum min juludil an'ami buyutan tastakhifunaha yawma dha'nikum wa yawma iqamatikum wa min aswafiha wa awbariha wa ash'ariha athathan wa mata'an ila hin. Na Allah amekujalieni majumba yenu kuwa ni sehemu ya utulivu kwenu. Waja'ala lakum min juludil an'ami buyuta, na Allah amekujalieni kutokana na ngozi za wanyama mnatengeneza nyumba. Tastakhifunaha yawma dha'nikum wa yawma iqamatikum, nyumba ambazo mnaziona nyepesi wakati wa kusafiri kwenu au wakati wa kutua kwenu. Wa min aswafiha, na kutokana na sufi za wanyama hao, wa aubariha, na manyoya ya wanyama hao, wa ash'ariha, na nywele zao, athathan wa mataan ila hin, mnatengeneza matandiko na mapambo ya kutumia kwa muda. Naam, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anatutajia neema kubwa kabisa katika neema alizotupa ya nyumba, na akazitaja nyumba za aina mbili: nyumba ya ukazi wa kudumu ambayo akasema hii ameifanya kwetu sisi iwe ni sehemu ya utulivu wetu. Halafu akazitaja nyumba ambazo ni za dharura, si za kudumu, mahema ambayo sisi tunayafanya mepesi wakati wa kusafiri na wakati wa kutua. Ukafika porini, sehemu ya mbali, mkatengeneza hema lenu, mkapata stara ya jua au mvua. Mna shughuli ya harusi, sehemu ni ya wazi, kuna jua, mkatengeneza. Halafu mkimaliza mnaondoa haraka haraka. Mna mkutano, mna muhadhara, sehemu ni ya wazi, mnatengeneza mahema. Hiyo ni neema, sio kama ni kitu kimekuja tu bure bure. Amesema al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, yadhkuru tabaraka wa ta'ala tamama ni'amihi ala abidihi bima ja'ala lahum min albuyuti allati hiya sakanun lahum ya'wuna ilayha wa yastatiruna biha wa yantafi'una biha sa'ira wujuhi al-intifa'. Allah subhanahu wa ta'ala anataja utimilifu wa neema zake kwa waja wake kwa kule kuwajalia nyumba zao kuwa ni sehemu ya utulivu kwao, wanahifadhika humo, wanajistiri humo na wananufaika katika nyumba hizo kwa manufaa ya aina mbalimbali. Naam, laqad ja'ala Allah subhanahu wa ta'ala albuyuta sakanan ya'wi ilayha ahluha tatma'innu fiha an-nufusu wa ta'manu fiha al-hurumatu wa tastatiru fiha al-a'rad wa yatarabba fi kanfiha al-ajyal wa yattaquna biha al-barda wash-shita' wa yahsinuna fiha amwalahum. Allah subhanahu wa ta'ala amezifanya hizi nyumba zetu ni utulivu kwetu, tunajihifadhi katika nyumba hizo, na katika nyumba hizo huhifadhika mambo matukufu ya kwetu, na katika nyumba hizo hustirika heshima zetu na mambo yetu mbalimbali. Katika nyumba hizo ndiyo hulelewa watoto wetu na kizazi chetu. Tunajistiri katika nyumba hizo na jua au baridi. Kadhalika tunahifadhi vitu vyetu vya thamani katika nyumba zetu. Na neema hii hawezi kuijua ila yule ambaye ameikosa nyumba. Wako watu wanalala katika mabarabara, wageukie hao waangalie maisha yao baada ya jitihada za siku nzima, halafu hana pa kupumzika. Au wale watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ardhi yao haikusilihi kujenga nyumba, kama walivyosema baadhi ya mufassirin katika kisa cha Dhulqarnain, hatta idha balagha matli'a ash-shamsi wajadaha tatlu'u ala qaumin Lam naj'al lahum min duniha sitra. Dhulqarnain alipofika kwenye machweo ya jua, kwenye jua linapochomoza, akalikuta linachomoza kwa watu ambao hawakuwekewa sitara na hilo jua. Baadhi ya mufassirin wanasema ardhi yao ilikuwa haisilihi kujenga nyumba. Wafikirie watu hao na nyumba yako ulionayo wewe na uzuri wake, kwa neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuneemesha nayo. Nyumba ndiyo tunatoka sisi, wanatoka watu kwenye jamii, ulamaa wanatoka nyumbani, wanafunzi wanatoka nyumbani, madaktari wanatoka nyumbani, walinzi wanatoka nyumbani, viongozi wanatoka nyumbani, wakina mama walezi wanatoka nyumbani, walimu wanatoka nyumbani, watu wote hao wanatoka nyumbani. Kwa sababu hiyo, laqad sa'a al-islamu sa'yan hathitha liislahi al-usari wal-buyut, wa bada'a dhalika bil-usus allati yatakawwanu minha al-baytu al-muslim, wa fi muqaddimati dhalik ikhtiyaru zawjati dhati as-salahi wad-din. Kwa sababu ya umuhimu wa nyumba na ukubwa wa neema hii, dini yetu ya Kiislamu imekwenda mbio katika kuzitengeneza nyumba na kuweka misingi, kuweka taratibu ili nyumba ziweze kutoa matunda yale yanayotarajiwa kutoka katika nyumba hizo. Na katika mazungumzo yetu haya mafupi na kwa haraka haraka, nitawatajia baadhi ya mambo ambayo ni sifa za nyumba ya Muislamu na nyumba ya Muislamu inatakiwa iweje. Jambo la kwanza kabisa, hili tunalitaja kwa sababu ndiyo engine, ni mwanaume kumchagua mke mzuri mwenye dini na mwema, fadhfar bidhati din, na mwanamke kuchaguliwa na mwanaume mzuri mwenye dini. Idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Hawa wawili wakipatikana, alhamdulillah, biidhnillah, yatapatikana matunda mazuri. Walbaladu tayyibu yakhruju nabatuhu biidhni rabbih walladhi khabutha la yakhruju illa nakida. Jambo la pili, nyumba ya Muislamu huswaliwa ndani yake swala za sunna. An Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala ij'alu min salatikum fi buyutikum wala tattakhidhuha qubura, muttafaqun alayhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, jalieni baadhi ya swala zenu katika nyumba zenu na msizifanye nyumba zenu kuwa ni makaburi. Nyumba huswaliwa swala ndani yake kuzihuisha nyumba na kuwafunza watoto na kumtia nguvu mke. Watoto wakaona baba yetu na utu uzima wake na heshima yake aliyonayo anaswali, kwa hiyo hii swala ni jambo la thamani. Nao watakuja pale na udogo wao, watainuka na kuinama, lakini wanaona na kujifunza. Jambo jingine la tatu, albaitul muslimu muattarun biqiraati alquran. Nyumba ya Muislamu hutiwa manukato kwa kusoma Qur'an. Qur'ani husomwa katika nyumba kuihuisha nyumba, kuleta baraka katika nyumba, kuikinga nyumba na mahasidi na mashayatin na wachawi. Wapo watu maadui, wako mashayatin wabaya. Tunasoma Qur'ani katika nyumba yetu kuzitia baraka na kuzihuisha nyumba. Amepokea Abu Huraira anasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la taj'alu buyutakum maqabira inna ash-shaytana yanfiru min al-bayti alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara. Msizifanye nyumba zenu ni makaburi. Shaitani anaikimbia nyumba ambayo husomwa ndani yake suratul Baqara. Hii ni dalili kwamba mashayatin wapo katika nyumba zetu. Wao ni maadui, wanafanya nini? Kama sikutaka kutuletea tabu na shida katika nyumba zetu, tusizione raha. Soma suratul Baqara ndani yake, soma Qur'ani ndani yake, utaitia baraka nyumba na utaikinga na shayatin hawa. An Abi Umama radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul iqra'u suratal Baqara fa inna akhdhaha barakatun wa tarkaha hasra wa la tastati'uha al-baqara. Rawahu Muslim. Mtume amesema isomeni suratul Baqara. Kuichukua suratul Baqara ni baraka, kuiacha ni hasara, na sura hii wachawi hawaiwezi. Jambo la nne, albaitul muslim muattarun bi dhikrillah.
Muhassanun min ash-shaytan. Nyumba ya mu'min inatiwa uturi kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake. Tunamtaja Allah kuitia baraka, tunamtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kujikinga na shayatin wapo, na adhkari mbalimbali za asubuhi na za jioni, za kula, za kuingia sehemu za haja, za kuvaa nguo. Alhamdulillah, Allahu akbar, zinatakiwa zisomwe sana kwenye nyumba. An Abi Musa radiyallahu ta'ala anhu an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala mathalu al-bayti alladhi yudhkaru Allahu fihi wal bayti alladhi la yudhkaru Allahu fihi mathalu al-hayy wal mayyit. Mfano wa nyumba ambayo hutajwa Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake na nyumba ambayo Allah hatajwi ndani yake ni mfano wa hai na mfu. Kwa nini usimtaje Allah subhanahu wa ta'ala? Nyumba zetu zina maandalizi hayo. Kila nukta ninayoitaja iangalie. Nyumba zetu zina maandalizi ya kuswali swala za sunna, iwe ya kwako umeijenga au ya kupanga. Umechagua sehemu sahihi ya kupanga na nyumba ya kupanga na vyumba umevichagua vizuri ili uweze kutekeleza swala ya sunna, au mradi unaishi tu. Hulo jambo hukulitafakari na kusoma Qur'ani ndani yake na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, yaangalie haya. Hadithi nyingine imepokelewa na Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha dakhala ar-rajulu baytahu fadhakara Allah 'inda dukhulihi wa 'inda ta'amihi qala ash-shaytan ay li ashabihi la mabita wala 'asha'a lakum hahuna. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, anapoingia mmoja wenu nyumbani kwake akamtaja Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa kuingia na wakati wa kula kwake, sheitani anasema kuwaambia wenzake, jamani, leo humu ndani hakuna malazi wala hakuna kula, tuondokeni. Wamo mashayatin. Maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanathibitisha hilo. Wa idha dakhala falam yadhkur Allah inda dukhulihi qala ash-shaytan adraktumul mabit, wa in lam yadhkur isma Allah inda ta'amihi qala adraktumul mabita wal 'asha. Rawahu Muslim wa Ahmad wa An-Nasa'i. Atakapoingia asimtaje Allah, sheitani anawaambia wenzake tumeshapata sehemu ya kulala leo. Akiletewa chakula akila hakumtaja Allah, shetani anasema tumepata malazi leo na tumepata chakula, atastarehe katika nyumba. Jambo la tano, albaitul muslimu harisun ahluhu ala salati aljamaa. Nyumba ya Muislamu watu wake wanapupa katika kuiswali swala ya jamaa, bali kutoitekeleza swala ya jamaa kwa wanaume ilimpelekea Mtume kutaka kuzichoma nyumba za watu wasioswali swala ya jamaa. Hadithi ameipokea Imam Bukhari na Muslim kutoka kwa Abu Huraira, Mtume anasema laqad hamamtu an amura as-salata fatuqam. Imekuja kwa matamko tofauti, laqad hamamtu an amura rajulan fayusalli bin-nas. Na wakati mwingine naazimia kumwamrisha mtu awaswalishe watu, kisha nitoke mimi na kundi la watu ila qaumin la yashhaduna as-sala fa uharriqa alaihim buyutahum, kwenda kwa watu ambao hawahudhurii swala ya jamaa nikazichome nyumba zao. Hakufanya hivyo kwa sababu kuna wanawake mule, kuna watoto mule, kuna wazee, vinginevyo ingezichoma kwa sababu watu hao hawana maana kuwa na nyumba, wanazidharau swala za jamaa. Jambo la sita, albaitul muslimu ma'murun bihusni aljiwar, nyumba ya Muislamu imeamrishwa kuwa na ujirani mwema. Qala Allahu azza wa jalla wa'budu Allaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janbi wa ibn as-sabil wama malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Allah ametuamrisha tumwabudu yeye, tusimshirikishe, tuwafanye ihsani wazazi, kadhalika majirani. Nyumba ya muumini haitoi udhia kwa majirani, ima uchafu wa takataka au maji machafu. Haitoi udhia kwa majirani moshi, haitoi udhia kwa majirani kelele, ukaweka sauti kubwa ya mziki ili uwakere majirani zako. Nyumba ya Muislamu inakuwa na ujirani mwema na kuangalia majirani wame maslahi yao, chakula chao. Sio wewe umeruzukiwa vizuri wasema leo nitapika pilau, vitunguu viungue.
Wasikie huko, kwa sababu wao hawana kitu. Sio hivyo. Nyumba ya Muislamu inachunga ujirani. Jambo la saba, albaitul muslim muassasun ala taqwa min Allah wa ridwanin wala yadkhuluhu illa ahlu taqwa wal iman min al ulamai wad-du'at wal akhyar wa salih al ikhwan. Nyumba ya Muislamu imeasisiwa katika uchamungu na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Haingii humo watu wa ovyo ovyo, watu wasio na maadili. Wanaingia watu wema, watu wazuri, watu wenye hadhi na heshima zao. Nyumba ya Muislamu sio baa, sio danguro, ingia toka. Wewe mwenye nyumba mwenyewe, watu wako unaokuja nao hawaeleweki, labda ni marafiki zako unaosaga nao mirungi. Kwa hiyo ukae nao hapo mpaka saa 7 za usiku, saa 8, umtaabishe mke na watoto. Au wewe mwanamke waingiza marafiki zako ambao si wazuri, hawana akhlaki, wanakuja hapo kuvuruga tu maadili yako na kutia tahrish baina yako na mumeo. Kwa nini waingize? Au mtoto anaingiza marafiki zake katika nyumba ambao hawana maana, wakae hapo waangalie matelevision, wasikilize miziki. Nyumba ya Muislamu watu wanaoingia sio watu wa ovyo ovyo, kwa sababu nyumba zinaitakiwa zihifadhiwe. Watu wa ovyo wanaziharibu nyumba. Nuhu anasemaje kumwambia Allah? Rabbi ighfirli wa liwalidayya waliman dakhala baytiya mu'minan walilmu'minina walmu'minat wala tazidi adh-dhalimina illa khasara. Rabbi nighufirie mimi na wazazi wangu na anayeingia katika nyumba yangu awe ni mu'min, mwanaume au mwanamke. Kwa nini nyumba yako iwe haina mipaka katika uingiaji na utokaji? Aqul ma tasma'un wa billahi tawfiq. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ملء السماوات والأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها المسلمون، ndugu zangu Waislamu, tunazitaja baadhi ya sifa, baadhi ya vitu vinavyoipambanua nyumba ya Muislamu ili tujitahidi sisi katika kuzirekebisha nyumba zetu ziendane na misingi ya dini yetu ya Kiislamu. Jambo la nane, albaitul muslimu mutahharun min sauti iblis. Nyumba ya Muislamu ni yenye kutaharishwa na sauti za Iblis. Iblis ana sauti zake zipi hizo? Allah anasema katika Qur'ani, wastafziz man istata'ta minhum bisautik wa ajlib alaihim bikhailik, na washawishi, wavutie, wachochee wale utakaowaweza miongoni mwa Iblis, wachochee wale utakaoweza kuwachochea kwa sauti yako wewe Iblis. Sauti ya Iblisi ni ipi? Qala Mujahidu, sautu shaitani alghina, sauti ya shetani ni nyimbo na miziki. Miziki haifai, inaua moyo. Usiweke nyumbani kwako, umenunua redio nzuri, sabufa, sijui music system, mziki mtindo mmoja. Watoto, hakuna cha watoto, weka mipaka, haina maana hiyo. Wala hakuna pia hizo anashidi islamia, hakuna. Nyumba ya Muislamu imetaharika na sauti za Iblis. Jambo la tisa, albaitul muslimu salimun min almukhalafati allati naha anha Allah wa rasuluhu. Nyumba ya Muislamu imesalimika na mikhalafa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wameikataza. An Abi Talha radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la tadkhulu almalaikatu baytan fihi kalbun wala sura, muttafaqun alayhi. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, haingii malaika katika nyumba ambayo kuna mbwa ndani yake au kuna sura, picha. Kadhalika amepokea Abdullah bin Umar radhiyallahu ta'ala anhuma qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul man iqtana kalban illa kalba saydin au mashiya fa innahu yanqusu min ajrihi kulla yawmin qiratan, muttafaqun alayh. Atakayefuga mbwa isipokuwa mbwa wa ulinzi au wa mifugo kulinda mifugo au wametolewa, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema isipokuwa hao. Kama utafuga mbwa tu, wa nini mbwa?
Basi atakuwa akipunguza katika ujira wako kila siku qirati mbili. Ni aina ya kiwango ambayo ilikuwa ikitumika huko cha pesa, wametofautiana ulama kuhusu, lakini ujira wako unapungua. Sasa kwa nini uweke mbwa? Hana sababu yoyote, kwa sababu unawaiga wazungu, ukiamini wazungu ndio wana maendeleo. Wao wanaishi na majibwa kwa sababu misingi ya jamii washaivunja, hawana utu tena, hakuna watu, mtu yuko peke yake, hana mke, hana watoto, hana baba, hana wajukuu. Sisi masha Allah tuna wake na watoto wengi, ukiingia nyumbani ni raha tu, kuna mama, kuna baba, kuna shangazi, hatuna upweke sisi. Utafute jibwa ukae nalo, ukaliogeshe, ukae nalo kwenye gari, jibwa la nini? Au ukaweka picha katika sitting room yako, picha yako wewe, au picha ya mke wako, au picha ya harusi yenu, au ya watoto wenu. Malaika haingii, malaika wa rahma haingii. Malakul mauti atapita, sio ukafikiri hapiti. Malakul mauti anapita. Iwe umeweka picha, iwe nje kuna watu wana mitutu na mabomu wanakulinda wewe, atapita na hawatajua, watasikia tu jamaa tayari huyo kenda zake. Lakini malaika wa rehma hawaingii. Kwa nini? Kwa jambo dogo kama hilo. Kaondoe mapicha yako, ondoa mbwa ambaye hana maana. Jambo la 10, albaitul muslim yajibu an yusana min almajallati alhabita walqanawati almajina wa mawani' alinternet ghairi allaiqa walaflam wa ghairi dhalika min almuharramat. Nyumba ya Muislamu inatakiwa kuhifadhiwa na majarida ambayo sio ya maana, ya uharibifu, au machaneli yasiyokuwa na maana, au vifaa ambavyo vinaleta uharibifu vya internet na vitu vingine ambavyo vinaleta uharibifu. Nyumba ya Muislamu yatakiwa isafishwe na vitu hivi, au mafilamu na vitu kama hivyo. Na hapa pana mtihani mkubwa kwetu sisi Waislamu. Mimi niwaambie, katika vita kubwa kabisa wanayopigwa watu Waislamu na hata wengine ambao sio Waislamu, kwa sababu kuna kundi la watu lataka hii dunia iende vile wanavyotaka wao katika uovu na uchafu wao. Kwa hiyo yeyote atakayeingia. Sasa sisi kwa kuwa tuna misingi madhubuti, ndio target namba 1. Vita kubwa inayopigwa kwetu sisi ni vita ya fikra, na vita ya fikra hii hupitishwa kwa vitu hivi: majarida, matelevision, ma internet haya. Kwa hiyo nataka mtu awe ana silaha kujua kwamba hii ni vita. Hebu ziangalieni hizi tamthilia ambazo wametahiniwa nazo watu wengi, hasa wakina mama wanapenda sana. Na sasa tamthilia hizo zinatafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili, huwaondoi hapo. Ukitaka ugomvi, hiyo kitu usilipiwe. Angalieni yale yanayofu. Wao wenyewe wanasema wanastarehe, sawa, wanaburudika, lakini kuna mambo mangapi yanapitishwa pale mabaya mabaya, yanaiharibu familia, yanaharibu itikadi yao, yanaharibu maadili yao, mwenendo wao, na hata kuziteteresha nyumba zao. Wanawake wamekwenda kugombana na waume zao. Kwa nini wewe hunipendi kama fulani anavyompenda mke wake kwenye TV? Ugomvi mkubwa mpaka ndoa imeachika. Ameona kwenye TV mambo ya uongo ya maigizo anayaleta kwa mume wake. Watu wangapi wame kama hamjui kesi hizo zipo. Au akayaleta kwa mumewe mambo ambayo mumewe hayawezi, ameona kwenye TV nje ya nchi huko, kwenye nyumba nzuri nzuri, akiamini kwamba watu ndio wanaishi hivyo watu wote. Kumbe ni watu wachache sana duniani wanaishi maisha yale ambayo yeye anayaona kwenye TV, wachache sana. Tena hao wanaoishi wala hawayaoneshi maisha haya, lakini watu wengi maisha yetu ni ya kawaida tu. Akaviona vitu mule akamlazimisha mumewe, mumewe hana uwezo, lazima ugomvi nini bwana. Hayajui kwamba yale ni maisha ya kuigiza, maisha ya uongo. Na kama kuna watu wanaishi maisha mabaya ya kifamilia ndio hao wasanii. Na nyumba wanawafuata wenye nyumba nzuri, basi wanapewa. Mwanamke amechanganyikiwa kabisa, maadili yameharibika, mavazi yameharibika, anataka nguo inauzwa 500,000. Nguo 500,000 nguo gani? Duniani watu wamejigawa katika mafungu mabaya sana. Kuna mtu anaweza kwenda kunywa chai kwenye hoteli, chai chakula cha asubuhi dola 10,000. Mweza kushangaa nyinyi. Kuna shirika la utafiti na maendeleo laitwa Oxfam la Uingereza, Lilifanya utafiti likaona mshahara au kipato anacholipwa mtendaji mkuu, walichukua makampuni matano makubwa ya mitindo ya Marekani, kipato cha mtendaji mkuu wa kampuni hiyo, CEO, Chief Executive Officer wa kampuni hiyo, kipato chake cha siku 4 kinatosha, ni zaidi ya kipato cha mfanyakazi wa kawaida wa Bangladesh cha miaka yake yote. Kama amefanya kazi miaka 40 au 50, huyu kipato chake cha siku 4 tu kinatosha kumzidi huyu aliyefanya kazi miaka 40. Makamu ya hutuba haitoshi na muda umekwenda, lakini ningewapa mfano mimi kwa mambo nyinyi mnayoyajua katika mipira mnayofuatiliwa na mishahara wanaopewa wachezaji. Kaa fikiria mwalimu ambaye ameanza kufundisha na miaka 20 akafika mpaka miaka 60, marupurupu yake kama yatafika milioni 700 kwa mwezi, kwa miaka yote 40. Mishahara yake, incentives, salary increment, adjustment, kila kitu ongeza hapo. Halafu angalia pesa hiyo analipwa mchezaji wa mpira, tena ni zaidi ya hiyo kwa siku 5 tu, wiki moja tu. Sasa dunia imejigawanya hivyo. Sasa mwanamke anayaona maisha yale, anataka kuyaleta kwenye uhalisia, wanaharibu maadili na wanaziharibu nyumba. Allahul musta'an. Wako miongoni mwetu katika nukta hii hii, Allah amewapa uwezo mkubwa, wana riziki pana, wakajenga nyumba nzuri, wakaziwekea facilities mbalimbali, ikawekwa humo internet, wifi. Mimi nawauliza swali, hiyo wifi ambayo umemwekea kijana wako, watoto wako wanayoitumia, unapima vipi wewe maslahi yao na madhara yao? Bila shaka tunaamini kwamba umeileta hapo nyumbani ili watoto wako wanufaike nayo. Hukuileta kwa madhara, lakini tunafahamu pia upande wa pili kwamba yapo madhara tena makubwa. Sasa kuna maslahi na madhara, na watu tunazitumia hizo, hasijakatazwa. Wewe unapimaje madhara au maslahi ya hicho chombo ulichokileta kwa watoto wako hapo nyumbani? Unapimaje? Niwape mfano, umekwenda dukani, umekwenda sokoni, umekwenda supermarket, umenunua chakula ukakileta nyumbani kwako, kikapikwa, watu wakala, wakaumwa, wakatapika. Ukaenda ukakinunua tena, kikapikwa tena chakula kile kile, wakaumwa, wakatapika. Utaendelea kukileta? Utaacha. Au umeleta kifaa cha umeme, iwe ni pasi au jiko, watu wanatumia, umeme hauko sawa, wanarushwa, utaendelea kukiweka hapo? Maana yake utabadilisha, kwa sababu kimeleta madhara kwa familia yako. Sasa haya ni madhara ya mwili, lakini kuna madhara ya kiroho ya vitu ulivyovileta. Unapimaje? Kwa sababu binadamu sio mwili peke yake. Fa anta birruhi la biljismi insanun, wewe ni kwa roho bwana, sio kwa kiwiliwili chako ndio mwanadamu. Roho ikoje? Watoto wako unapimaje? Au wataka mpaka hali ifike mbaya kabisa? We hujui wanavyoathirika. Maana watafiti wanasema vijana hawa, hii generation hii ya sasa, generation Z na Alpha, matumizi yao ya vifaa vya internet 90% si mazuri. Watoto wako wewe wako kwenye 10% wanaotumia vizuri, au 90% ambao si vizuri. Unapimaje? Au wewe hujali hili? Wallahi, kwa kiasi kikubwa kabisa wazazi wana mchango mkubwa katika kuyaharibu maadili ya watoto wao, na hivi ndivyo wanavyosema wenye uzoefu na al-ulamau al-muhaqqiqun. Anasema Imam Ibn al-Qayyim, wa aktharu al-awlad inma jaa fasaduhum min qibali abaihim wa ihmalihim lahum wa tarki ta'limihim fara'id ad-din wa sunanihi fa'adha'uhum sighara falam yantafi'u bi anfusihim wa lam yanfa'u aba'ahum kibara. Anasema Imam Ibn al-Qayyim, kwa hakika watoto wengi wameharibika kutoka kwa wazazi wao, na kule kuwapuuza kwao na kuacha kuwafundisha kwao faradhi za dini na sunna zake, wakawapoteza watoto wao hali ya kuwa wakiwa ni wadogo. Hawakunufaika hao watoto wenyewe, na hao wazazi hawakupata manufaa kutoka kwa watoto wao wakiwa wakubwa. Wameharibika, hawajali wazazi, wajali kupeleka chakula. Kuna mambo mengine lazima ufuatilie. Nyumba yako itaharibu watoto wako. Ayuha nnas, ndugu zangu, jambo la 11 na la mwisho ambao nilipanga nilizungumze nanyi, albaitul muslim yaquduhu rajulun walmar'atu fiha ra'iya. Nyumba ya Muislamu anaiongoza mwanaume, na mwanamke katika nyumba hiyo Ni mchungaji. Mwanaume ndiyo kiongozi wa nyumba. Allah anasema rijalu qawwamuna ala nisaa, wanaume ndio wasimamizi wa wanawake. Wewe ndiyo wa kuangalia maslahi yao ya dini yao na dunia yao, kuwalisha wewe, kuwavisha, kuwapa makazi, matibabu. Vijana wengi wa kiume hawataki kufanya kazi, wamewaacha wanawake wanahangaika, wao hawataki majukumu. Kijana ana nguvu zake, kazi kutembea tu barabarani, hafanyi kazi, wakitarajia wake zao ndio wanawake ndio wamekuwa breadwinners, wao wamekaa. Sio sawa. Sisi Waislamu wanaume ndio wasimamizi wa nyumba. Mwanamke yuko nyumbani, mchungaji wa nyumba. Mtume swalla salam anasema almar'atu ra'iyatun ala baiti zawjihi wa waladihi, mwanamke ni mchungaji katika nyumba ya mumewe na watoto wake. Kwa sababu ya haya mambo ya dunia yalivyo na vita ilivyofika, mwanamke hataki kukaa nyumbani. Sasa mmoja katika mustashrik wazandiki wale anasema ukitaka kuiharibu jamii yoyote fanya mambo matatu. Jambo la kwanza, ondoa jukumu la malezi kwa mwanamke mpaka mwanamke aone aibu kuitwa mama wa nyumbani. Jambo la pili, ondoa umuhimu wa walimu. Jambo la tatu, ondoa umuhimu wa wanavyuoni. Wajinga ndio wafanye wanavyuoni. Ukiyafanya mambo haya umeimaliza jamii hiyo. Ndiyo jamii yetu inavyofanywa. Wanawake hawataki kutekeleza majukumu yao majumbani mwao, hata kama hana huo utaalamu, hiyo profession hana, si daktari, si mwalimu, lakini atoke tu nje basi, kuna duka kule akafu, hata apate shilingi 50,000 hiyo hiyo yamtosha kwa mwezi. Lakini siku hizi bwana watu hawako majumbani bwana, kukaa majumbani mambo ya zamani. Allahul musta'an. Wewe Allah amekupa kizazi, akakupa neema ya mtoto, watu wanamtafuta. Huyo mtoto hatakiwi kulelewa, hatakiwi kuchungwa, mtoto hatakiwi kulishwa vizuri. Watu wa saikolojia wanasema hata kule kumnawisha mtoto kwenye uchafu wake kuna athari katika malezi yake. Leo watoto wameachwa na wafanyakazi. Amekuja mfanyakazi kutoka Iringa, kutoka Mbeya, kutoka sijui Dodoma, sijui kutoka wapi, mwezi mmoja tu nyumbani pale ameachiwa mtoto. Mama amekwenda kutafanya kazi ambayo itamuingizia shilingi 500,000, 300,000, milioni kwa mwezi. Watoto wakanyongwa, watoto wakapata madhara makubwa. Walia nini wewe? Hatusemi kwamba wanawake wasitoke majumbani mwao kwa sababu za kisheria, lakini hali hii imekuwa ni fujo. Nyumba ya Muislamu, mwanamke ni mchungaji katika hiyo nyumba. Ayuha nnas, fa'tinauna bibuyutina, i'tinauna bitarbiyati abnaina wa banatina, i'tinauna bil adabi wal akhlaqi al fadila. Enyi watu, kuziangalia sisi nyumba zetu, kuzitilia umuhimu nyumba zetu na kuzipatiliza, ni kupatiliza na kutilia umuhimu malezi ya watoto wetu wa kiume na watoto wetu wa kike. Kuziangalia nyumba zetu ni kujenga adabu na tabia njema. Kuziangalia nyumba zetu ni kuwaweka mbali watoto wetu wa kiume na watoto wetu wa kike kuchotwa na fikra mbaya na maadili mabaya. Kuziangalia nyumba zetu ni kuwafundisha, kuwaelekeza na kuwalea watoto wetu tangu wakiwa wadogo, na kujaza fadhila na kuzitengeneza nyoyo zao. Kuziangalia nyumba zetu ni kuleta baraka katika nyumba zetu. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafarta wala daynan illa qadayta.